Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Marekani yasema itaendeleza kampeni yake ya kuipa Iran vikwazo vya kiuchumi hadi hapo itakapoamua kubadili msimamo wake. Kama muongo mmoja tu uliopita baada ya bara la Afrika kusamehewa kiwango kikubwa cha madeni yake, kwa nini sasa inaonekana kurudi pale pale? Masuala ya ubaguzi wa rangi na dini ni mambo yanayojadiliwa kwa kina miongoni mwa Afrika nchini Marekani kabla ya uchaguzi wa nusu muhula hapo kesho.
Na katika michezo, mabingwa wa Afrika watamba katika mbio za New York Marathon.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Marekani imeiwekea tena vikwazo Iran kama sehemu mojawapo ya kile Donald Trump anachokiita sera ya kiasi cha juu cha shinikizo. Hatua hizi zinazolenga mafuta ya Iran na mabenki zinachukuliwa baada ya Bwana Trump kuamua mapema mwaka huu kujiondoa katika mkataba wa kimataifa wa kinyuklia. Mkataba huo ulilainisha vikwazo dhidi ya Iran na badala yake Iran kuwekewa kikomo cha shughuli zake za kinyuklia. Wairan wengi waliandamana siku ya Jumapili kulaani vikwazo hivyo. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Walipiga mayowe ya kifo kwa Marekani na kumdhihaki Rais Trump. Maelfu walikusanyika nchini Iran kuadhimisha mwaka wa 39 wa kuvamiwa kwa ubalozi wa Marekani mjini Teheran. Maandamano ya aina hiyo hufanywa kila mwaka, lakini safari hii uchungu ulidhihirika mno. Wenye siasa kali walikusanyika pia kupinga kuwekwa tena vikwazo vya uchumi vya Marekani vya athari kubwa baada ya uamuzi wa Rais Donald Trump kujiondoa kwenye mkataba wa kinuklia wa Iran. Hatua hiyo ilidharauliwa na wengi, lakini ni hatua mojawapo Donald Trump anayoiona miongoni mwa mafanikio makubwa kabisa ya urais wake mpaka hivi sasa.
Vikwazo vya Irani ni vikali mno, ni vikwazo vikali kabisa kuwahi kuviweka, na tutaona kitakachotokea kwa Iran, lakini hawafanyi vizuri sana. Ninaweza kukueleza, Iran haifanyi vizuri sana. Kuna tofauti kubwa tangu nimekuwa madarakani.
Hatua zilizochukuliwa ni kubwa, zitalenga nguzo muhimu za uchumi wa Iran, kuanzia viwanda vya mafuta hadi meli na sekta ya benki, pamoja na zaidi ya watu 700 binafsi, mashirika, meli na ndege. Vyote hivyo vimo katika orodha ya vikwazo, ingawa wanunuzi wanane wakubwa wa mafuta ya Iran, huenda hawa ni India na Japan, wameruhusiwa kutotekeleza vikwazo hivyo kwa muda. Marekani inatumai hatua hiyo itailazimisha Iran kukomesha mipango yake ya kinuklia na makombora na kupunguza kujihusisha kwake na vita kote Mashariki ya Kati. Serikali ya Donald Trump inasema inataka mkataba mpya mpana na Teheran. Lakini kama mkuu wa ngazi ya juu wa walinzi wa mapinduzi alivyoahidi Jumapili kupinga vikwazo hivyo, inaelekea uwezekano ni mdogo kwa Iran kurejea tena kwenye meza ya mazungumzo katika siku za hivi karibuni. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maafisa nchini Kamerun wamesema watu wasiopungua 80, wengi wao wakiwa watoto, wametekwa nyara katika shule moja mjini Bamenda, kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Msemaji wa jeshi amesema mkuu wa shule ya bweni pia ametekwa pamoja na wengine. Eneo hilo la Kamerun ni la watu wanaozungumza Kiingereza na mara nyingi hukumbwa na uasi kutoka kwa wanaotaka kujitenga kutoka serikali ya Rais Paul Biya ya watu wanaozungumza lugha ya Kifaransa. Wizara ya elimu nchini Japan imesema viwango vya matukio ya watoto Kijapan kujitoa uhai vimezidi sana katika kipindi cha miaka 30. Katika kipindi cha mwaka uliomalizikia mwezi Machi, watoto 250 wamejiua. Hawa ni wanafunzi kuanzia shule ya msingi hadi shule za juu. Maafisa wamesema baadhi ya watoto hujiua kwa sababu ya masomo, matatizo ya familia na pia uonevu.
Mwanamfalme wa nchini Uingereza Prince Charles, ambaye yumo katika ziara siku 4 nchini Ghana, amekiri kuhusika kwa Uingereza katika biashara ya utumwa, akisema kuwa ni jambo ovu lililotia dunia yetu doa lisilofutika. Ghana ilikuwa ndio pahala pakuu walikokuwa wakizuiliwa watumwa kabla ya kusafirishwa. Prince Charles ameelezea kuwa ni udhalimu uliopita zamani ambao hautasahaulika. Kuna hofu kubwa juu ya madeni makubwa yanayoendelea kuongezeka kwa mataifa ya Afrika. Suala hili linatazamiwa kujadiliwa kwenye mkutano mkubwa wiki hii hapa jijini London. Lakini je, madeni haya yanayokopwa na mataifa ya Afrika yana athari gani kwako? Mwandishi wa BBC Zawadi Mudibo ametembelea mradi wa reli ya mwendokasi almaarufu SGR uliojengwa kwa mkopo nchini Kenya, ambao sasa hasara yake inatia shaka.
Reli hii iliyojengwa kwa mkopo kutoka China inaunganisha mji wa pwani wa Mombasa na jiji la Nairobi. Ina umbali wa kilomita 470, ni mbadala wa ile ya zamani iliyojengwa mwaka 1902. Wakati Wakenya wengi wanaamini kuwa taifa hili linahitaji miundombinu ya kisasa, baadhi wanahisia kinzani kuhusu gharama za ujenzi wake zinazofikia dola bilioni 3.2.
It is not viable.
Haiwezi kujitosheleza. Haiwezi pia kushindana kwa bei bila ruzuku ya serikali. Basi kwa nini uwekeze kiasi kikubwa hivyo cha pesa katika mradi utakaohitaji ruzuku, hasa ikiwa mradi huo ulikuwa unajitegemea mwanzoni?
Serikali kwa upande wake inasema inategemea mradi huu utaongezea pato la jumla la taifa kwa asilimia 1.5. Wadadisi wa kiuchumi hata hivyo wanatofautiana na malengo hayo ya serikali, kwani huenda yasitimie katika muda uliowekwa.
Currently we are earning around 400 million US dollars per year, and we expect this to grow because our target is to achieve a target of about 16 to 18 trains per day.
Kwa sasa tunapata dola milioni 400 kila mwaka na tunatarajia zaidi tukiongeza safari za treni hadi 18 kwa siku.
Deni la umma nchini Kenya ni dola bilioni 50, ikiwa ni zaidi ya nusu ya mapato au uwezo wake wa kiuchumi. Kwa mujibu wa jukwaa la kiuchumi kimataifa, Kenya inashika nafasi ya 14 barani Afrika katika kipimo cha deni la taifa ikilinganishwa na pato la taifa kwa ujumla. Mwezi uliopita, shirika la fedha duniani IMF lilishauri Kenya kulipa madeni yake kwa kutumia mikopo isiyo ya kibiashara na yenye riba ya chini ili kuipa muda mwafaka wa kulipa na kuisaidia miradi ya ustawi wa kijamii. Hii ikimaanisha kuwa Kenya imepunguza fedha zinazotumika kwenye miradi ya maendeleo ya jamii na pia kupandisha kodi. Abiria hawa wanafurahia safari murwa ya reli hii. Hata hivyo, watashukuru iwapo huduma wanayoipata itaendana na gharama za mkopo wanaobaki nayo.
The ordinary Kenyan is suffering because we keep paying more and more for services that are not up to par for what we are paying for.
Mwananchi wa kawaida anaendelea kuumia kwa sababu tunazidi kulipia huduma ambazo haziambatani na tunacholipia.
As a country, we are feeling the pinch.
Kama taifa tunaathiriwa na mzigo wa mikopo ya miundombinu, lakini pia nafikiri ni kitu kizuri, kwani tunaona baadhi ya kazi zake. Hata hivyo, nadhani wakati umefika tuache kukopa.
Reli ya kisasa nchini Kenya ni kigezo kikuu cha ustawi, ila swala kuu ni je, itaweza kuvutia wingi wa biashara inazostahili ili kuthibitisha uwekezaji ulioshuhudiwa? Zawadi Mdibo, BBC, Nairobi.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Vikwazo vya Marekani kwa sekta ya mafuta na fedha dhidi ya Iran vimeanza kutekelezwa. Hatua hii imechukuliwa baada ya Rais Trump kuamua mapema mwaka huu kujiondoa katika mkataba wa kimataifa wa kinyuklia. Hofu imeendelea kuongezeka kuhusu madeni makubwa yanayoyakabili mataifa ya Afrika. Moja ya miradi iliyojengwa kwa mkono ni ule wa reli ya mwendokasi nchini Kenya almaarufu SGR, ambayo imesababisha hasara zaidi ya dola milioni 100 tangu izinduliwe. Kura za nusu mhula zitapigwa kesho nchini Marekani. Masuala ya ubaguzi wa kidini na rangi ni baadhi ya mambo yanayojadiliwa sana katika jamii za Waafrika na watu weusi nchini humo. Jimbo la Minnesota ni makao ya zaidi ya Wasomali 100,000, na ingawa wamekuwa huko tangu mwaka 92, wengi wao bado wanajitahidi kuingiliana na kukubalika katika jamii. Mwandishi wetu Mercy Juma yuko Minneapolis, Marekani. Mercy, kampeni zimekuwa zikiendelea vipi? Maana ndio naungana naye hivi.
Asante sana Zuhura. Ni siku saa chache tu zimesalia kabla siku rasmi ya kupiga kura, na tunaweza sema ni kipindi cha lala salama tayari. Utafiti unaonyesha kuwa takriban watu milioni 27 wameshajitokeza na kupiga kura kupitia ule mpango ambao unaruhusu kupiga kura mapema. Na katika kipindi hiki tumeona wagombea wa vyama tofauti tofauti wakijitokeza na kuwashinikiza watu wajitokeze na kuwapigia kura kesho tarehe 6 Novemba. Na licha ya hayo, kuna mambo mengi ambayo ni muhimu katika kampeni hii. Watu wanazungumzia masuala ya afya, watu wanazungumzia masuala ya uhamiaji, uchumi, na kama ulivyosema mambo ya ubaguzi wa rangi na dini ni muhimu sana, hasa kwa jamii ya Wasomali ambao wanaishi hapa Minnesota. Na kama umesema ndio, Minnesota ni mojawapo ya majimbo hapa Marekani ambayo ina watu wengi sana wenye asili ya Kiafrika. Na wameelezea wasiwasi wao wakisema kuwa wanahofu chuki au visa vya chuki vinavyotokana na dini yao au rangi yao vimeongezeka hasa kutoka mwaka 2016. Nilikaa chini na kuzungumza na baadhi yao na hivi ndivyo walivyonielezea.
Allahu Akbar.
Dini ni sehemu muhimu ya maisha yao ya kila siku.
Allahu Akbar.
Kila siku waumini wa msikiti wa Dar Al Farouk wanakusanyika ili kuabudu licha ya wasiwasi mkubwa wa mashambulizi katika maeneo ya ibada. Mwaka mmoja uliopita, bomu la kutengenezwa nyumbani lilirushwa ndani ya msikiti wakati wa swala ya asubuhi. Ilianguka katika ofisi ya imamu wa msikiti huu na kusababisha madhara makubwa.
Imetulazimisha tulipe pesa, tuwalete wa polisi ndio tusali na usalama. Hiyo ndio hali imetufikisha, yani imekuwa ngumu sana kwa jamii kama sisi ambayo wako mpya kwa nchi hii.
Mohamed anasema idadi ya waumini wanaoenda msikitini imepungua sana tangu wakati wa shambulizi hilo. Katika wiki za hivi karibuni, maeneo mengine ya ibada pia yamelengwa. Tukio la ufyatulianaji wa risasi huko Pittsburgh mnamo mwezi Oktoba lilisababisha vifo vya watu 11.
Nyumba za ibada kawaida huonekana kama maeneo salama yenye amani, lakini kwa sasa waumini wengi wana hofu na wasiwasi kila mara wanapokuja kufanya sala zao, wakijiuliza ikiwa kweli wako salama.
Tumekuwa tukizungumza na baadhi ya Waislamu wanaoishi Minnesota.
I was in a friend's dorm. We were catching the news and
Nilikuwa katika nyumba ya rafiki yangu tukifuatilia habari na rafiki yake aliyekuwa mzungu, na ilikuwa ni wakati ambao ISIS walituhujumu, na akanambia nitazame usoni, mwambie akate mawasiliano nao.
told him to cut it off, call them on speed dial.
As someone that was actually
Kama mtu hasa aliyezaliwa Marekani na amepata malezi Marekani na anajifikiria kama raia wa Minnesota, inavunja moyo kabisa kuona unafikiriwa kwamba ni gaidi.
thinks that I'm a terrorist.
Siku moja nilikuwa kazini, mwanamke alikuja, alichukua scarf yangu, akaniambia, "Uko kwa Amerika sasa, unaweza toa hii kitu."
Jamii hii inahisi kwamba matamshi ya Rais Trump kuwalenga Waislamu yanachochea chuki dhidi yao.
Donald J. Trump is calling for
Donald J. Trump anataka marufuku kamili dhidi ya Waislamu wanaoingia Marekani hadi wawakilishi wa nchi yetu wanafahamu kamili hasa ni nini kinachoendelea.
the hell is going on?
Asma alipigwa usoni na glasi ya pombe akiwa kwenye mgahawa wakati alipokuwa akiongea Kiswahili.
Trump sasa alianza campaign, alikuja Minnesota akaongea vibaya juu ya Wasomali na Waislamu. So sasa alianza campaign kutoka kwa rais, tumeona sana watu minority sana tunaogopa tukitoka, tunaangalia tukitoka kwa gari, mimi huangalia kila pahali kama kuna mtu ananifuata ama I mean, maisha imebadilika sana because hatukai na raha, kila saa ni kuogopa because kila saa yeye husema tu minority, Waislamu hivi, sitaki ma refugee hapa.
Lakini licha ya mashambulizi hayo ya chuki, jamii hii bado inaonyesha subra, ikiwa na matarajio kwamba nchi hii itakuwa na umoja. Masi Juma, BBC, Minnesota, Marekani.
Katika nchi ya Benin iliyoko magharibi mwa Afrika, watu wengi hutumia mkaa kwa ajili ya kupikia chakula, lakini utengenezaji wa mkaa hauhitaji ukataji wa miti mingi. Sasa majiko ya nishati ya jua yametengenezwa na hilo linaleta matumaini kwa uharibifu wa misitu utapungua, kama anavyosimulia Dina Gahamanyi.
Jiko hili linalotumia nishati ya jua ni sehemu ya mpango wa kuilinda misitu.
Wazo la mwanzo lilikuwa ni kutafuta nishati mbadala ya kupikia ili tusitumie tena kuni.
Nchini Benin, takriban kilomita 70 za mraba za misitu asilia huangamizwa kila mwaka. Miti mingi hugeuzwa kuwa mkaa kwa ajili ya kupikia. Ramaji Jivasu amekuwa akitafuta njia za kupunguza matumizi ya mkaa.
Tulifanya kazi kwa ugumu sana. Tulitengeneza majiko mawili, kisha la tatu, na nikaanza tu kuyajaribu yote. Hatimaye tukapata suluhu miaka 8 iliyopita. Tulitengeneza jiko hili la nishati ya jua liitwalo Mivo.
Hivi ndivyo linavyofanya kazi. Mfumo wa jua hupeleka nguvu kwenye kiyoyozi, na hii hulifanya jiko kufanya kazi kwa ubora zaidi, na badala ya kutumia mkaa, watu hutumia maganda ya michikichi.
Ni njia nzuri ya kusaidia wengi. Nilikuwa nikitumia dola 43 kila mwezi kununua kuni. Sasa natumia jiko la nguvu za jua, natumia dola 8 tu kila mwezi.
Lakini jiko lenyewe linauzwa dola 100, kiasi ambacho wengi hawawezi kukimudu. Watu 7 hutengeneza majiko 300 kwa kila mwezi. Hawawezi kukidhi mahitaji ya Afrika nzima, lakini Ramad anataka kuendeleza utengenezaji wake nchini Benin. Dina Gahamanyi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante Zuhra. Mwishoni mwa wiki wanariadha wa Afrika walitamba katika mbio za masafa marefu za New York. Walifanikiwa kutwaa nafasi 5 za juu katika mbio hizo za siku ya Jumapili. Ubingwa upande wa wanaume ulinyakuliwa na Muethiopia Lelisa Desisa ambaye ameshinda mbio za Boston Marathon vilevile mara mbili. Alifuatiwa na Muethiopia mwenzake Shura Kitata na Mkenya Geoffrey Kamworor akawa watatu. Upande wa wanawake, Mkenya Mary Keitany alitwaa ubingwa kwa saa 2 na dakika 22 na sekunde 48 akifuatiwa na Mkenya mwenzake Vivian Cheruiyot katika au dakika 2 nyuma. Wengine ni Rahma Tusa wa Ethiopia aliyemaliza watano na wenzake Mamitu Daska wa 9 na Belainesh Fikadu akawa namba 10. Liverpool wametangaza kumwacha nje ya kikosi Xherdan Shaqiri wanapokwenda Serbia kwa mtanange wa klabu bingwa Ulaya hapo kesho. Liverpool wamesema kwamba wamechukua hatua hiyo ili kuepuka kuvuruga akili za wachezaji wao wanapokutana na Red Star Belgrade. Hii inatokana na mzozo wa asili yake Shaqiri ambayo ni Mualbania anayetokea Kosovo ambako kulitokea huko msako na mauaji ya kibaguzi dhidi ya jamii hiyo. Baada ya kuifunga Switzerland mwaka huu, Shaqiri alionyesha alama ya tai mwenye vichwa viwili na kuchukuliwa kama ujumbe wa kisiasa. Wakati huo huo, Naby Keita yumo ndani ya kikosi baada ya kupona jeraha la mguu. Sadio Mane na Mo Salah pia watakuwepo uwanjani. Ukizungumzia Mo Salah sasa, ni kawaida kuwaenzi wana michezo maarufu duniani na wengi huchongewa masanamu kama kumbukumbu. Basi unakumbuka mfano sanamu hili la Cristiano Ronaldo, na sasa kuna sanamu iliyochongwa la Mo Salah na tayari limezua hisia tofauti. Sanamu hili la mshambuliaji wa Liverpool limezinduliwa nyumbani kwao Misri, huku wengi katika mtandao wa kijamii wakichambua na kulikataa kuwa halifanani naye kamwe. Kilizinduliwa jana katika mji wa Sharm el Sheikh. Ni hayo katika mchezo kwako Zuhra.
Huyo sio Mo Salah kwa kweli. BBC leo imezindua rasmi ofisi yake ya kanda kubwa zaidi ya nje baada ya ile ya Uingereza katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Karibu waandishi wa BBC 300 kati ya 600 barani Afrika wanafanya kazi katika ofisi hizi mpya na za kisasa. Ni uwekezaji mkubwa kwa ajili ya kizazi kijacho cha waandishi na watayarishaji wa vipindi katika viwango vya kimataifa. Ujenzi wa ofisi hizi umefadhiliwa na serikali ya Uingereza na umegharimu dola milioni 376. Studio zake ikiwemo za televisheni na redio pia. BBC idhaa ya dunia Ilifungua ofisi zake za Nairobi mwaka 98. Sasa inatangaza kwa jumla lugha 12 za Kiafrika ikiwemo ya Kiingereza. Mwandishi wetu Wazir Hamsin ametuletea taarifa ifuatayo kutoka Nairobi.
Africa. Africa.
Africa.
A young, vibrant, upwardly mobile and digitally connected audience.
Teknolojia inaendelea kukua na bara Afrika halijabaki nyuma.
Kumekucha Nairobi, ikiwa hii ndiyo shughuli yenyewe na siku yenyewe maalum ambapo watu tunafanya uzinduzi wa kitovu hichi cha habari katika kituo hichi cha Nairobi. Na hii leo ndio siku ya uzinduzi rasmi, ikiwa hiki ni kituo kikubwa zaidi nje ya Uingereza kwa kuwa na shughuli na operesheni za kuendesha masala ya habari.
With tips and tricks and stories of success, this is Business News.
Kwanza ukikumbuka sasa, ukizingatia historia ya utangazaji barani Afrika, kwa miaka mingi ilikuwa ni kupitia redio, lakini hivi sasa tuna mambo ya televisheni na dijitali. Ndio kwa sababu BBC imewekeza katika miundombinu ya kisasa. Hivi tuko na studio ambazo zikitoa picha, zikitoa matangazo, unaona kweli kuna ubora wa kiufundi. Kwa hivyo kuna mabadiliko makubwa sana katika hali ya kiteknolojia, na kwa sababu tunajivunia uwekezaji huu ambao bila shaka utakuwa na manufaa zaidi kuliko hapo zamani.
Nini zaidi wale watu ambao wanapata taarifa zetu na wanapenda taarifa zetu, nini zaidi watarajie?
Kwanza kuna vitu viwili muhimu. Cha kwanza kabisa ni ubora wa matangazo ambayo yataandaliwa kwa njia ya hali ya juu zaidi, ubora wa kipekee. Pili ni wafanyikazi ambao watakuwa na ujuzi, watakuwa wamepata ujuzi wa kufanya mambo hayo tunayoyasema na kuweza kuendeleza au kuweza kusimamia mitambo hii kwa njia nzuri kabisa. Na hivyo natumai kwamba wasikilizaji au watazamaji wataweza kuona mabadiliko katika vipindi ambavyo tutakuwa tukiandaa kutoka kwenye ofisi hii au studio hizi za BBC hapa Nairobi.
Hatubahatishi katika ubora, na tutakuwa na vipindi vya kila aina vikikulenga wewe msikilizaji na mtazamaji. Tutakuwa na vipindi maalum vya biashara, vipindi mahsusi kwa ajili ya wanawake na vipindi pia kwa watoto.
Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na ni kuhusu ofisi zetu hizo mpya za BBC mjini Nairobi. Tunaanza naye Abu Ali Costa, anasema hongera BBC kwa kufungua ofisi kuu katika jiji la Nairobi. Wana Afrika Mashariki tunajivunia. Isaya Sambo anasema pongezi BBC kwa kupasua anga na kupanua huduma zenu za kutoa habari na kuburudisha ulimwenguni kote. Uwekezaji huu unatija sana. Na Maneno Wisingi anasema ningependa mfungue redio kubwa na mitambo yenye uwezo mkubwa isiyotegemea redio wa shirika. Bila shaka wenyewe wanasikia. Na pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye angalia namna taa zinavyowaka waka. Takriban vijinga vya moto 10,000 hivyo vinakuja vimewashwa katika mnara wa London kuadhimisha miaka 100 tangu mwisho wa vita kuu vya kwanza vya dunia. Ni shughuli ya kila mwaka ya kukumbuka waliokufa kwenye vita hivyo. Vijinga hivyo vitawashwa kila siku mpaka tarehe 11 ya mwezi huu.
Hongera na wewe basi, nakupa hongera kwa kufungulia ofisi mpya.
Bwana we, itabidi tuende huko. Mpaka hapo ndo tumefika mwisho wa matangazo yetu.
Itabidi tuende huko. Mimi ni Dayo Yusuf, ikiwa tutakutana London au Nairobi, tukutane.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.
Hutaki kwenda Nairobi?
Atataka kidogo.